Profesa, mzee wangu na kaka yangu na mbunge wa Kilosa. Kwanza nashukuru kwa kunifikisha hapa, na nataka niwaambie wananchi wa Kilosa, Profesa Kabudi ukiingia bungeni, njia ya mimi kwenda kukaa kwenye kiti changu lazima nipite nyuma yake. Kwa hiyo ukipita nyuma anakwambia hey, hey, njoo njoo kijana. Ehe. Naam prof. Sasa Kidete ananitajia haya mabwawa yako matano. Yako mangapi?
Matano.
Matano. Na wakati nafanya ziara hii ya mkoa wa Morogoro, niliongea naye siku ya Alhamisi usiku. Kabla mimi kumpigia simu, yeye akanitafuta. Akaniuliza, nasikia una ziara mkoa wa Morogoro, unafika Kidete? Nikamwambia ili njia yangu ya kwenda kukaa kwenye kiti iwe rahisi, lazima nifike. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwanza kuwapeni salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kanituma, kaniambia nifike Kidete, hata kama ni saa 7 usiku tutawasha taa za magari, tutakutana, tutaongea. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, nimekuja na mkurugenzi wa Tume ya Umwagiliaji. Ninaye hapa, anaitwa Raymond Mndolwa. Lakini vile vile nimekuja na naibu katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo, naye nimekuja naye, na ninao wataalamu wengine wa wizara, naye mkurugenzi wa maendeleo ya mazao. Kwanza nataka niwatie moyo, niwatie moyo. Serikali ya awamu ya kwanza ya Baba wa Taifa ilifanya kazi yake, ikayatunza haya mabwawa. Mabwawa haya yalikuwa chini ya railway zamani, lakini sasa hivi yalihamishiwa chini ya Wizara ya Kilimo, chini ya Wizara ya Kilimo. Mwaka huu kwenye bajeti ya mwaka huu linajengwa bwawa moja linaitwa Msagali. Tunaanza kujenga bwawa la Msagali, na mimi nimekuja kujionea bwawa la Kidete, na nimekuja na naibu katibu mkuu wangu wa wizara. Kwa nataka niwaahidi kwamba wataalamu wa Wizara ya Kilimo watashirikiana na wataalamu wa Wizara ya Miundombinu ili tuje tuyakague haya mabwawa yote matano na tuanze kuyaangalia yanahitaji marekebisho na ujenzi wa namna gani. Na nataka niwahakikishie mwaka wa fedha ujao tutaanza kuyajenga haya mabwawa. Hatutaruhusu wananchi wa eneo hili wapate umaskini kwa sababu ya jambo dogo. Nimejionea lilikopasua bwawa, nimeona namna ambavyo bomba limewekwa lilikuwa linapeleka maji wapi? Kwenye kilimo, na nimeona ile nguzo ambayo ilikuwa inatumika kupima wingi wa nini? Wa maji. Nimejionea mwenyewe. Nataka nikuahidi Prof, maelekezo ya Rais ni kwamba lazima haya mabwawa yajengwe. Na kupitia mkutano huu ninamwagiza Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo, tukifika Dodoma kesho, kazi ya kwanza ni kuandika barua kwa Katibu Mkuu Wizara ya Miundombinu, wakutane na watu wa reli, kifanyike kikao next week, wiki ijayo. Wakishamaliza hicho kikao cha kukubaliana namna gani tutaanza ujenzi wa eneo hili, na hatuhitaji kutafuta mkandarasi mwingine kwa kuwa kuna mkandarasi wa SGR yuko eneo hili. Kazi tunayotakiwa kuifanya sisi ni kazi moja tu, kuangalia design iliyokuwepo, kama inatakiwa kufanyiwa maboresho ifanyiwe maboresho, tukae na mkandarasi tumpe extension ya kazi, yeye huyo huyo ayajenge haya mabwawa. Tusiingie kwenye utaratibu mwingine wa kupoteza muda wa kuanza kufanya feasibility study na nini, maneno ya kizungu mengi, tupoteze muda. Sijui tumeelewana? Kwa sababu tukienda na katibu mkuu ananisikia, na wewe prof huko umekuwemo serikalini, unajua ukiritimba ulioko serikalini. Tukianza kufata yale mambo ya kutafuta mkandarasi anayetokana na Wizara ya Kilimo, itatuchukua miaka mpaka tutakuwa tunakuja hapa tunawatajia maneno ya kizungu kila siku. Sawa? Kama mkandarasi huyu anayejenga reli atasema hawezi, basi ndio tutatafuta mkandarasi mwingine. Sijui tumeelewana jamani? Lakini nadhani inahitaji busara ndogo tu kumtumia mkandarasi aliyoko site anayofanya kazi ya reli. Akiongezewa scope ya kazi, Maana yake sisi Wizara ya Kilimo tutamlipa kwa bajeti yetu ili aweze kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo katibu mkuu yupo hapa ananisikia Prof, na mimi nataka nikuahidi tukifika Dodoma, kwa sababu tunatembea usiku huu huu, nilikuwa na ziara toka Ijumaa katika mkoa huu, kwa hiyo leo namalizia hapa, na nataka nikuambie Mheshimiwa Profesa na katibu mkuu na mkuu wa wilaya ya Kilosa na mkuu wa mkoa wa Morogoro, nimeona commitment ya viongozi wa serikali walioko katika mkoa wa Morogoro kwenye swala la kusaidia wananchi kutatua matatizo.
Sana tu.
Na mimi nataka niwaahidi kama waziri wa kilimo, pale Dodoma mimi sina wakulima. Wakulima wako huku wilayani, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo niwaahidi mkoa wa Morogoro tutafanya kazi pamoja kuhakikisha kwamba tunatumia rasilimali zote ambazo Mwenyezi Mungu katujalia katika mkoa huu za maji. Za nini?
Za maji.
Morogoro Mungu katujalia maji. Mungu katujalia ardhi. Mungu katujalia wananchi ambao wanajituma kufanya kazi.
Sana.
Nimepita huko njiani nimeona mwenyewe kwenye minazi ile kule mbele, nimekuta watu saizi wanalima. Sijui tumeelewana jamani?
Kweli.
Hawa watu tusipowasaidia sisi kama serikali tutakuwa tunatenda dhambi. Mmenielewa ndugu zangu? Na Rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan kaamua kuweka nguvu kwenye sekta ya kilimo. Kwenye sekta ya nini? Na mwaka huu bajeti ya Wizara ya Kilimo imeongezeka zaidi ya mara tatu. Sijui tumeelewana?
Ndio.
Na fedha hamna fedha ya kumpa Kahawa Bashe. Fedha yote tunapeleka kwenye umwagiliaji, tunajenga mabwawa, tunajenga miundombinu ya umwagiliaji kwenye mashamba, tunajenga maghala, tunatengeneza miundombinu ya kuwasaidia wakulima.
Sawa sawa.
Na mimi nafahamu mnalima hapa vitunguu. Tatizo kule kwetu Usukumani, ili tatizo mmeliita jina moja hapa, kule kwetu tunaita rumbesa. Sawa? Nataka niwahakikishie tu. Mnaita shishim. Sawa? Kwa hiyo mimi nataka niwahakikishie tatizo hili tutalimaliza.
Sawa sawa.
Sawa? Tutafanya nini? Tutakaa na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wote ambao wilaya zao zinalima vitunguu. Tutatengeneza utaratibu ambao utakuwa ni wa nchi nzima. Na tukishakuwa na huo utaratibu, maana yake ni kwamba yoyote atakayeenda kinyume na utaratibu huo atakuwa anahujumu uchumi wa wakulima. Sijui tumeelewana?
Sawa sawa. Tumeelewana.
Atachukuliwa hatua za kisheria. Ili swala la rumbesa kwenye vitunguu, swala la rumbesa kwenye viazi mviringo, si muda mrefu litakwisha. Msiwe na hofu wakulima. Lakini ahadi yangu kwenu, sawa, tutalijenga bwawa la Kidete na mabwawa mengine haya manne yaliyobaki.
Sawa.
Tumeshaanza mwaka huu tunajenga moja, nadhani limeshatangazwa. Tumeshatangaza mkandarasi wa kujenga hilo bwawa la kwanza na tutayajenga haya mengine yaliyobaki. Katibu mkuu kazi yake akifika Dodoma ni kuandaa kikao kati yake, katibu mkuu wa miundombinu, TRC na ikiwezekana mkandarasi na tume ya umwagiliaji. Kama kuna michoro ya zamani mnayo watu wa TRC, tuleteeni. Kama haipo, maana yake watu wetu wa Wizara ya Kilimo, wa tume ya umwagiliaji watafanya kazi ya kudesign haya mabwawa yalivyoharibika na kuangalia nini cha kufanya. Mkandarasi wa SGR yupo. Mkandarasi wa SGR tutamuongezea scope ya kazi.
Yupo. Sawa.
Tutamuongezea scope ya nini?
Ya kazi.
Ili ayajenge haya mabwawa yeye, hatuhitaji kutafuta mkandarasi mwingine. Na watu wa TRC mko hapa, anzeni communication na mkandarasi, mumwambie kwamba kuna kazi za kujenga haya mabwawa. Sawa? Ili aanze kujiandaa na kutafakari na kuyatembelea. Sawa? Ili tuweze kufanya kikao baada ya wiki hii moja na mkandarasi awepo. Sawa Gerard?
Sawa sawa.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, maelekezo ya Rais ni kwamba reli ya SGR inavyojengwa kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro, kuja Dodoma, kwenda Tabora, kwenda Kigoma, kwenda Mwanza, kwenda Mpanda na Kalema, kwenda Msongati, ni lazima sisi Wizara ya Kilimo tushirikiane na wenzetu wa miundombinu kuangalia humu njiani kwenye reli Maeneo yote yanayofaa kujenga mabwawa na skimu za umwagiliaji ili reli ipate mzigo wa kubeba baadaye.
Sawa sawa.
Sijui tumeelewana?
Sawa kabisa.
Na mimi nataka niwaahidi hiyo tutaifanya. Nawashukuruni sana kwa kunisubiri mpaka usiku huu, na mimi niliwaambia wenzangu hata iwe saa 8 usiku lazima nitafika wapi? Nawashukuru sana, anawasalimu sana Mheshimiwa Rais. Swala la pili, bei ya mbolea. Bei ya nini? Nataka niwaambie tarehe 8 mwezi wa 8 siku ya 8/8, kama Mheshimiwa Rais nafasi ikimruhusu akihudhuria kwenye 8/8, tumepanga ndiyo atazindua skimu ya kutoa ruzuku ya mbolea. Tutaanza kutoa ruzuku ya mbolea ili bei ya mbolea ifanye nini? Ishuke. Na serikali itakuwa inatangaza bei elekezi ya kila kituo cha kuuzia nini? Kuondoa utaratibu wa holela. Utaratibu wa nini? Lakini la pili, sasa hivi tumeanza kusajili wauzaji wa mbolea ambao watapewa usajili kutokea Wizara ya Kilimo. Hao wauzaji wa mbolea watakaokuwa wanasajiliwa, waliosajiliwa, watakapotangazwa vituo vyao watauza mbolea kwa bei elekezi ambayo itakuwa inatangazwa na nani? Na serikali. Sijui tumeelewana jamani? Na Rais kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akitujalia tarehe 8 mwezi wa 8 atazindua rasmi mfumo wa utoaji wa ruzuku kwa mbolea. Sijui tumeelewana jamani? Bei ya mbolea imepanda duniani. Imepanda wapi? Duniani. Lakini kwa kuwa bei ya mbolea imepanda duniani, kwenye bajeti mwaka huu tumetenga bilioni 150 kwa ajili ya kutoa ruzuku na nafuu ya mbolea. Sijui tumeelewana jamani? Lakini vile vile tuna dola milioni 40 kwa ajili ya kutoa ruzuku ya mbolea. Sijui tumeelewana ndugu zangu?
Ndio.
Ili nyinyi wakulima muweze kufanya kazi yenu ya kilimo. Kwa hiyo tusubiri tarehe 8 mwezi wa 8, wakati tunamaliza sikukuu ya 8/8, Rais atazindua rasmi mfumo, na wiki hii tunaanza mfumo wa bulk procurement kwa maana ya ununuzi wa mbolea kwa pamoja. Sijui tumeelewana? Na nimetangaza ndani ya bunge, nimetangaza mara zaidi ya 3, nimekutana na makampuni yote ya mbolea. Kampuni yoyote ya mbolea ambayo itakuwa haiko tayari kufata utaratibu wa serikali, sita sita kuifutia leseni. Elewa lakini sita sita kufanya nini? Kuifutia leseni. Nitaifutia leseni, ikishindikana wakigoma wote nitawafuta wote, tutaanza upya. Mmenielewa? Lakini na tukianza upya mateso yake ni siku 60 tu, tutaagiza mbolea wenyewe kama serikali.
Sawa sawa.
Sijui tumeelewana? Huu ndio mwelekeo. Ninaamini wamenielewa na wanatoa ushirikiano na tutafikia huko tunakotaka kwenda. Hatutaki kumnyima mtu yoyote fursa ya kufanya biashara, lakini lazima wafanye biashara kwa utaratibu ambao tutakuwa tumeelewana na utaratibu ambao haumuumizi mkulima. Endeleeni kuuza vitunguu vyenu popote pale duniani.
Sawa sawa.
Mmenielewa? Lakini hata akija mtu anatoka sayari ya Mars, mmenielewa? Uzeni mazao yenu, na mnaovuna mpunga, mnaovuna mahindi, uzeni kokote kule, uzeni, lakini hakikisha wewe umejibakishia chakula chako.
Popote. Sawa sawa.
Mmenielewa? Lakini msiuze mpaka mmalize akiba yenu.
Ndio.
Mmenielewa?
Ndio.
Ninasikia kuna kelele za kunitaka mimi waziri wa kilimo nifunge mipaka kuzuia mazao ya kilimo yasiuzwe. Hasitaruhusu hilo, kwa sababu kwa muda mrefu mkulima wa nchi hii amekuwa yeye ndio anaenda kulima shambani, yeye na mke wake na watoto wake, anahangaika na mvua na jua na wadudu na nyoka, ananunua mbolea kwa bei ya ghali, akivuna tu mazao yanageuka mali ya umma.
Sawa sawa.
Hiyo biashara kwenye uongozi wangu kama waziri wa kilimo hakuna. Tuheshimu mazao ya wakulima kama biashara tunavyoziheshimu kwenye maduka ya watu. La pili, asiwatie hofu mtu kwamba tutakufa njaa Tanzania.
Hatokufa njaa Mtanzania hata huyu mmoja. Na Watanzania sio wajinga, wakulima sio wajinga, hawawezi kulima na kuuza kila kitu akaacha chakula cha nyumba yake. Mmenielewa? Lakini la pili, tumeshafanya tathmini ya uzalishaji. Tathmini ya tunacho chakula cha kututosha kama nchi, na Wizara ya Kilimo kupitia NFRA tuko sokoni, tunanunua mahindi, tunanunua mpunga, tunanunua mtama. Mmenielewa? Lakini Rais Samia alishatoa fedha, fedha tunazo, tunanunua mahindi, tunanunua mtama, tunanunua mpunga. Mahali ambako tutaona bei ya mahindi imepanda sana, serikali itapeleka mahindi ya serikali kuuza kwa bei nzuri. Mmenielewa? Lakini hiyo ndio kazi ya serikali. Lakini sio kazi ya serikali mkulima akivuna tunatangaza hakuna kuuza nje. Wewe ulimsaidia kulima? Mmenielewa? Lakini kwani bei ya bia ikipanda huwa tunawazuia watu wa bia kupandisha bei zao? Kwa nini mahindi ya wakulima leo yamefika 600 inaanza kuwa kelele? Nendeni mkalime, si wakalime na wao. Mmenielewa? Lakini tena mimi katika hili niko very serious. Niko tayari kubeba any political risk. Sitafunga mpaka. Sitafunga nini?
Mpaka.
Mwaka jana mahindi yalifika shilingi 200. Si ndio jamani?
Ndio.
Mwaka 2018 19 tulifunga mipaka hapa. Mahindi yalikosa soko, si ndio?
Ndio.
Yalivyokosa soko kuna mtu alituletea hela nyumbani kwake. Kwa nataka niwaambie wakulima wa nchi hii, tuunganeni, kilimo ni biashara yetu na watu lazima waiheshimu. Sawa?
Sawa.
Yoyote anayedhani kwamba kulima ni rahisi aende shambani
Kweli.
akajaribu kulima. Mnanisikia?
Ndio.
Uzeni kokote, hakikisheni mnabakisha chakula wewe na familia yako.
Sawa sawa.
Mmenielewa? Lakini kwani mbolea mlivyoenda kununua kuna mtu alikuchangia hela?
Hapana.
Hakuna aliyekuchangia hela. Mwaka jana bei ya mahindi imeanguka, ikabidi Mama Samia atafute hela, si ndio?
Ndio.
Bilioni 100 kwa ajili ya kubail out kwenda kununua mahindi angalau yafike shilingi 500.
Sawa.
Mmenielewa?
Ndio.
Leo mahindi Songea ni shilingi 620. Bei hii hii ilikuwepo mwaka 2017 18. 17 10 shilingi ilivyokuwa mwaka 2017 18 ndio iko sawa na leo. Sasa kwa nini wanapiga kelele? Nataka nirudie, mazao ya wakulima sio mali ya umma. Mmenielewa? Lakini sio mali ya nini?
Ndio tumekuelewa. Ya wakulima.
Kama bidhaa zinapanda bei, ni wajibu wetu sisi serikali kutafuta njia ya kushusha bei, kama tunavyoshusha bei ya mbolea, kama rais alivyotoa hela ya ruzuku ya mafuta. Hiyo ni kazi yetu sisi serikali. Hatutosababisha bidhaa kushuka bei kwa gharama ya kumtia umaskini mkulima. Umeelewa? Kwa muda mrefu imekuwa ni tabia kwenye nchi yetu kwamba mkulima analima yeye na familia yake, akivuna tu inageuka mali ya umma. Yaani kila mtu inakuwa ni mali yake. Kila mtu ana haki ya kuongelea mahindi ya mkulima wa Songea. Umenielewa? Lakini uzeni vitunguu vyenu kwa yoyote anayekuja.
Ndio tumekuelewa.
Sawa? Uzeni, nimeona mnalima ndizi, uzeni kwa yoyote anayekuja.
Ndio.
Nimeona mnalima mpunga. Leo mpunga mwaka jana tuliuza shilingi 600, sio? Shilingi 40,000, 50, 60, si ndio?
Sawa.
Leo nimeenda kutembelea nimekuta mnunuzi ananunua kwa 110,000. Si ndio?
Ndio.
Sasa kama wana uwezo wa kununua kwa 110,000 na wanapata faida, kwa nini wakati tunauza 30,000 walikuwa watuongezei bei? Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo hii jamani, nataka niwaambie mimi nitawalindeni kwa nguvu kabisa wakulima wa nchi hii. Sawa? Kazi yangu mimi ni moja, rais kanipa kumsaidia mkulima wa nchi hii afanye kazi yake ya kilimo imuondoe kwenye umaskini. Sintafanya maamuzi ya kisera yanayoenda kumtia umaskini mkulima. Sawa jamani? Kwa hiyo nimalizie tu kuambia mbolea mwezi wa 8 tarehe 8 tutatangaza skimu ya kutoa ruzuku. Tutatoa ruzuku. Sawa?
Mabwawa yetu ya Idete na haya mengine tutayajenga. Nawashukuruni sana, niwatakie jioni njema.